Niaje Dagi?
Poa sana bana.
Siku most.
Hey, imekuwa kitambo bana, tukichapa vitu kama hizi kalikali.
Siku hizi ni mpaka virtual. Nasikia ulihamia Ujerumani haupatikani Kenya.
Hmm? Bana, niko hapa Moyoko bana.
Ai, hiyo ni mwako umepa. Tulisikia ulienda na ndege.
Niko kwa kina Desagu man.
Oh, usijali, usijali.
Mm.
Sisi tuko huku tunateswa na chakula. Chakula tu ndio inatesa wanaume.
Mm. Chakula ni mingi.
Chakula ni mingi ya kila aina, lakini mingi sio mzuri. Chakula ni mingi ndio, lakini mingi sio mzuri.
Mm. Jua nimezoea chakula zinatesa watu ni chakula zingine. Sisi chakula zinakuliwa na mdomo.
Kama gani? Eh, be more specific. Stop speaking in parables. Kwani wewe ni Yesu?
Kwanza nimecheki hapa story ingine bana.
Mm.
Lakini wanaume saa zingine hatukuwagi grateful bana.
Mbona?
Sika ujaona huyu nini? Hii story yenye imeenea hapa mtandaoni kuhusu Sonko.
Oh, by the way, hiyo story hata umenikumbusha. Unajua ndio ilikuwa the first thing kuona leo asubuhi.
Umecheki hiyo story? Eh,
Ati lakini huyu jamaa analipiwa school fees na father in law, analipiwa rent na anapewa Range Rover na anapiga bibi.
hebu imagine.
Huyu jamaa bana. Lakini mi hata kitu ilinibamba ni venye huyo demu yake alimtetea.
Mm.
Anajua huyu mtu amempiga amemuumiza, lakini ako msichape bwanangu, msichape bwanangu, hakuna cha kuchapa bwanangu. Mi tu ndio nafaa kuchapa bwana, nafaa kuchapwa na bwanangu.
Sasa kwani hata huyu msichana amelelewa aje? Yaani ni lazima achapwe na bwana ndo asikie maneno ama ni nini? Juu anasema ati bwana ndo anaweza mchapa.
Si alisema bwanake asichapwe. Hukuona kuna gado fulani wa Sonko alimwekelea, akaambiwa na Sonko, wewe cheza ndogo, cheza ndogo. Hawa si wale tunazikanga.
Nilikuwa nataka asalamiwe vizuri. Mm.
Akaambiwa huyu ni in-law bana, huyu hatutachapa. Ingawa ametuchapia mtu, lakini akamwambia come with your parents to my place.
Unajua sometimes sijui wanaume
Huyu jamaa alipigwa suspension.
huwa wanatake advantage especially dem akiwa na ball. Ama shida inakuwa nini? Hebu imagine kuchapa ati dem mwenye ako na ball.
Hapana, me I don't believe I don't believe violence ni issue ya gender. Personally, hata mimi unakumbuka kwanza last week kuna hii kitu ilikuwa ina trend inaitwa the Purple Movement.
Mm. Yani nimeicheki.
Hiyo kitu mimi haikunibamba.
Jua nini?
Because yes, there is violence,
Yeah.
but I don't believe there's gender-based violence. Because kuna wanaume hawapigi mabibi zao.
Yeah.
So mi ukikuja kuniambia ati yo niache gender based violence, nitakwambia hakuna mwanamke anaweza simama aseme
Mm.
nilimuumiza, nilimpiga. Unaget?
Yeah, ni kweli.
So haita apply kwa wanaume wote. Na actually wale wanaume wanapiga mabibi zao ndio wachache, sio wengi.
Ni kweli, ni kweli.
Unaget? Number two, kuna wanawake wanachapa mabwana zao.
Yeah.
Hiyo ni gender based violence.
Eh, ni the same. Yeah, ni gender based violence.
Eh, si ni the same. So violence is not limited to the sex.
Eh, ni the same.
It's not limited to male or female. Iko on both sides.
Mm.
So kama wewe ni mwanaume umeamua kupiga bibi yako, hiyo ni gender based violence.
Ni kweli, ni kweli.
Na pia kama mwanamke amepiga bwanake, ama kama wale Wanyeri akang'oa ile kitu, hiyo pia ni gender based violence.
Hiyo ni pia hiyo ni yes, ndio.
So kama mtu ni violent ni violent, haimaanishi
Eh, ah, ni kweli hakufai kuwa na ati people are siding on one side ama ati tunasema ati ni wanawake peke yake wanapigwa. Pia wanaume wanaona vita, wanasalamiwa vizuri bana.
wanaume wanapigwa sana. So hakuna kitu kama gender based violence.
Mm.
Violence ni violence, na kama mtu ni violent achukuliwe zile actions za mtu violent.
Mm.
Ni kama last year, unakumbuka ile time wasa walikuwa na demonstrate, kukakuwa ati sijui na kitu ya femicide.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni femicide is just one form of murder. So hakuna kitu kama femicide. Wewe kuna watu unaenda ukitarget ati unatarget uue wanawake.
Hakuna kitu kama hiyo.
By the way, acha nikwambie, hata ukitarget kuua watu sana sana unapatanga maboy ndio wanauawa, kwa sababu kama tunataka kuua clan ama community, tuna target the boy child.
Unajua
Unajua mademu wanaweza olewa kwa another tribe na wakuwe wa huko kabisa,
Ni kweli. Unajua the problem na hii society ni classification.
lakini wanaume bana
Classification in that kama ati una classify gender based violence, una classify ati femicide. Murder ni murder. Hakuna ati maana ya kusema ati femicide femicide. Violence ni violence. Hakuna haja uite GBV. Unaona? Hapo ndo saa watu huwa wanakosea. Na classification ndio huwa inalete many issue. Unakumbuka ile siku yenye mademu walikuwa wanapigwa shoka?
ba,
Unakumbuka?
Ati mademu alikuwa anapigwa shoka?
Eh, ukumbuke story yenye ati dem, kuna jamaa fulani alipiga dem shoka wa Moi University Eldoret.
Hapana, hiyo story ilikuwa hivi.
Eh,
Huyo dem alikuwa anafanya hapo Moi University Eldoret, I think kwa hospitali, I think alikuwa nurse or something. Huyu jamaa alitoka all the way from Embu na shoka, bro. Akaingia kwa gari na shoka, ameamua ataua mtu. Akagurumisha gari, akatravel all the way from Nairobi, from Embu ama ilikuwa wapi, somewhere in Central.
Sidhika.
Either Thika ama Embu, sikumbuki ni wapi alikuwa anatoka. But we mse, hata assuming anatoka Nairobi, udrive upite Nakuru, ufike hadi LD, hauja change mind yako, bado uko na hasira. Ufike huko utoe shoka, ukatakate mtu. Huyo mtu ni wanawake wangapi alipita?
Ni wengi sana.
Mbona alienda kufocus na huyu? So hatuwezi sema ati alikuwa na target wanawake, alikuwa na target mtu fulani who unfortunately gender yake ilikuwa female.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yeah.
Yes, ni very true tukisema if we were to argue na tuseme wanawake wengi ndio victims, hiyo hatukatai, wanawake wengi ndio victims of violence, that is very true. Lakini wao sio victims of violence by the mere fact that they are female. That is not the main reason. Kuna reason mingi sana, na ndio maana nasema ukiangalia reasons hazitakuwa sasa classified into gender, ati tuseme ati ni kwa sababu huyu ni mwanamke. Hizo reasons hakuna utapata hata gender inaficha mahali kidogo sana, na in most places utapata kama ni gender, maybe utapata ni juu mtu ni weaker.
Ni kweli.
Unajua ukapata ukiguza bibi yako anaweza kugonga, anaweza rudisha, utathink twice. Una imagine sahii kuna msee, hebu imagine umeoa msee kaa Conjestina ama msee wa Reso.
Ni kweli, ni kweli.
Umeoa tu kidem fulani cha Reso kinajua kupiga hizo ma backflip nini nini.
Hiki kidem kinono kinaitwa Nia Jax.
Sasa hebu imagine umeoa huyo, huyo utampiga aje?
Bwana, huyo atakuinua juu.
Huyo atakuinua, eh. So pia wanaume, hata si wanaume, watu in general, utapata msee anapigana vita ile vitu uko sure at the end of the day utawin.
Yeah, ni kweli.
So hiyo gender based violence, mi si believe
Ndio nilikuwa nasema, ndio nilikuwa
si believe ni about gender, but lakini history ya huu mtoi wa Sonko jo. Unapigaje mtoi wa Sonko?
ndio nilikuwa nasema aje,
Wewe unajua Sonko ni nani?
ndio nilikuwa nasema aje before turudi hapo, nilikuwa nasema aje, naona after hiyo story ya shoka, hiyo incident ilikuwa classified as femicide, unaona? Na after hapo kulikuwa na several cases of femicide, unaona? Hata there was a trend ya maneno na shoka, unaona?
Nakumbuka hadi I think ulitoka ngoma.
Yeah. So according to that classification ya ati femicide, I think hiyo ndio ilichangia kukakuwa na some other cases, unaona?
Si ndio?
Some other cases zenye ziliendelea za kugongana na shoka, unaona? So classification inaleta challenges mob sana kwa society.
Mi hiyo classification, cause mi nasema motive ya msee kufanya kitu ukisolve kama ni murder ama ni violence.
Kuna ile kitu ilimotivate kufanya hiyo violence.
Yeah.
I personally don't believe gender is one of them. That mtu alikupiga tu juu wewe ni mwanamke. Maybe they thought that wanaweza kukalia nini, but not because of the simple fact that wewe ni mwanamke. Hii inamaanisha kama mtu anapiganga wanawake, then anapiga masista wake, anapiga mamake. Generally I disregard any mtu yote ambaye ni mwanamke. But which is not the issue. So watu wanafanyanga tu wasa lose focus, na hapo ndio unaanza kusikia wasa wanaanza zile ufala za fear women,
Ni kweli, ni kweli.
Fear men. Sasa utafear men na men ndio babako, umelelewa na babako, uko na babako hapo, maybe hata msichana mwingine anajua all her life amekuwa hata akichenjiwa diaper na babake, alafu anakuja kuambiwa fear men, naye anajua kama kuna mtu mzee unafaa kurun to safety ni babako bana. Oh,
Ni kweli. Ni kweli.
you're supposed to fear men with certain characteristics.
Unajua kwanza
You don't just fear agenda.
naona kwanza hiyo issue ya fear men. Naona fear men. Juzi kuna dem fulani ametrend akisema marriage is scam. Uliona hiyo story?
Si ni nani anaitwa aje? Chebet Rono.
Hey, watu walimgonga majembe.
Si ndiye alisema ati marriage ubamba mafala.
Watu walimgonga majembe mbaya sana.
Sasa ni kumaanisha yani mafala ni wengi, ati Uhuru ni fala.
Si ndio? Ndio nakwambia aje, if it doesn't work for you, someone else it is working perfectly. Unaona? Na hata sometimes it is not a matter of working perfectly, ni a matter of knowing how it works. Alafu unasema marriage is scam, na wewe you are the product of your father.
Unaweza patikana bila marriage by the way.
Eh?
Hapo nao tumpe credit yake. Kupatikana unaweza patikana whether in marriage or not.
Hapana, huwezi kupatikana bila marriage. Two people coming together, hiyo ni nini? Si ni marriage? Two people coming together. Ama unataka sema huyo dem ni single, ali nini, alilelewa na single mother ama?
Mi sijui story yake. Uba yangu sifuatiliangi story za watu. But basically mi kitu ningesema, two are better than one. Watu utafuta perfect marriage na hakuna perfect marriage. Unajua sasa ukiuliza mtu mashida atakwambia mashida za ex wake, utadhani kila mtu ex wake is the worst person in the world.
Yeah.
Ukauliza kila mtu anakuambia hey, ex yake ni Al-Shabaab. Lakini hiyo Al-Shabaab kwa mtu mwingine
Lakini unajua unasema hivyo, juzi nimeona ilikuwa juzi ama ni jana, nimeona a post, dem ameandika a post akasema, "A letter to my boyfriend, ex boyfriend."
Ati ali?
A letter to my ex boyfriend. Huyo dem ameandika vile huyo boyfriend yake bado anamfikiria. Yani ameandika, anamwambia aje, "This is not a letter ati to confuse you ama for us to get back together. Ni for appreciation of the moment we spent together, for those maybe 3 years ama 2 years ama 5 years we spent together. It meant a lot to me." Lakini ikafika mahali yenye maybe you want to go your separate way, as in both of you want to go in a separate way, unaona? So udema alienda side ingine, udema nini, jamaa akaenda side ingine because what they were doing did not align, unaona?
Chali akaenda side ingine.
Lakini according to them bado anampenda. Hiyo letter ilikuwa like a closure. Alafu kwa comment section, guess what? Wanaume wamepoa, wamepoa, wamemwaga chai. Hey,
Wamesema aje wanaume?
kuna mwanaume hapo amesema miaka 5 zimepita bado he's still thinking about his ex. Dem mwingine amesema hapo ati amekuwa in a relationship na jamaa mwingine hata ampendi, she's still thinking about her ex. Bwana, ukisema ati hizi vitu zinakuwa scam bana, sema tu hizi ni scam kwako wewe mwenyewe. Juu watu huku nje
Huyo hao wanaongelea mapenzi, sio marriage.
hata kama hata si marriage, hata mapenzi.
Unajua huyo mtu, acha nikwambie, huyo mtu aliandika open letter to my ex.
Unajua unaweza pata aliolewa 3 months later after ex yake kunini.
Ni kweli inaweza kuwa possibility by the way. Ni kweli inaweza.
So mapenzi mi feel mapenzi ni overrated in the sense that dagi sahii ina depend na place unaishi. Ukienda coast, most likely utadate dem wa coast, utaoa dem wa coast. Ukienda India kama hujaoa, most likely utaoana huko. Utapata mtu huko, utasettle, utapendwa, utampenda. So ni environment tu. Hii kierere ingine ni ya moyo kusukuma damu. We pata tu mtu mnaelewana. Hizi stories zingine ati sijui ni wewe nilipenda, sijui ulienda na moyo wangu, you are the love of my life. Unajua kwanza ukiambia mtu you are the love of my life unakuwa umekosea sana. Cause ni kumaanisha umetest watu wote kwa dunia hii kwa maisha yako yote. Alafu sasa ukawapimanisha. Ukasema sasa kwa hao wote huyu ndio the love of my life. Sasa hebu imagine unaita the love of your life saa hii the love of your life, alafu next year upatane sasa na the life of your life. Na hiyo hiyo ingine upatane na love mwingine of your life. Sasa utakuja kutuambia love of your life ni nani after umemaliza life ama unaget?
Mi unajua when it comes to hii maneno na mapenzi, what I can say ni the heart speak louder than words. Unaona? Umeshika hiyo point, the heart speaks louder than
Than the what?
Malizie.
Mi nimesahau. Ni kizungu nasikiza.
The heart speaks louder than words. Unaona? Unaona hii yenye ati saizi nimekuambia you are the love of my life, tena naenda mwingine you are the love of my life, lakini roho yenyewe inajua kuna ule umoja wa zamani ama kuna ule umoja wa saizi, roho imeshikilia. Unaona? Ndio huwa anasema maneno na roho bana inakuwa ngumu, ikuwagi rahisi.
Hiyo kitu ungekuwa kuna mtu tu utapatana na yeye mahali na si lazima ikue, utapata tu mwingine, utapata tu. Cha muhimu ni upatana na mtu mnasikizana na mnasaidiana. Because I'm very sure hata huyo ex wake anamwandikia barua, most likely huyo mtu ashaolewa. Inakuwa situation yenye iko between wao hata hawawezi oana. Alafu unajua unaweza outgrow mtu. Hausikiki?
Nasema you can do that.
Hebu imagine demu ulikuwa unapenda kama hata nisikupee miaka mingi, 10 years ago. Wakati sasa damu ilikuwa moto. Uko sure sasa unaweza mpenda tena hivyo venye ulikuwa unampenda?
Na 10 years ago ni kitambo sana. Hata I don't think nilikuwa ati nimemature enough for love. I don't know.
But of course kuna kademu ulikuwa kalikuwa kana kukoroga. Ama tuseme 5 years, 6 years ago.
Obviously at that time maybe kulikuwa maybe kulikuwa na mtu maybe alikuwa ananichanganya maybe.
Sasa unadhani maybe ukakuja uka experience maisha na yeye. Do you think the same same person unaweza kuwa bado ndiye unataka? Or the same same characteristics zenye ulikuwa unaona kwa dem bado ziko hivyo?
Yeah, hapana, hapana.
'Cause lazima utanini kaa sahii lazima udate dem ako within range yako kaa ni kipesa.
Hata by the Hata mentality, by the way, it is not a matter of how you view someone. Vitu hata mentality pia huwa ina change by the way.
Si ndio?
Mentality ina change. Vitu zingine zenye ulikuwa unataka saizi hauzitaki hizo, umechange mind yako, unataka vitu zingine, unaona? Hivyo ndo life huwa inakuwa. Sometimes you have to grow some stuff.
Bana jo. Lakini hii story ya Sonko unaiona aje?
Hii story ya Sonko bana, mi huyo jamaa nilikuwa nataka asalamiwe vizuri. Ah, hiyo ni ujinga bana.
Ulikuwa unataka asalimiwe?
Mimi nilikuwa nataka asalamiwe vizuri, apewe kichapo kizuri.
Mi nilifeel vibaya kwanza juu ya Sonko. Unapigaje mtoto wa Sonko? Huyu mtu unapiga aje wallet?
Yaani, ai, wanaume shida inakuanga wapi bana?
Unapiga aje source of income? Unapiga aje Range Rover?
Eh?
Unapiga aje Range Rover?
Ai, hata vile wanasemaga
By the way, huyu jamaa alikosea sana kitu ya kwanza. Pia yeye anafaa reciprocatiwe, aliulizwa, lakini pia hiyo kabare moja alipata ikuwa mchezo. But nilifeel Sonko alikuwa in a very bad situation yenye wewe ni father in law, na actually nilifeel poa huu mtu yeye alimtetea, huu nini alitetea bwanake. Watu watasema alifanya ujinga, but I think huu mtu yeye alikuwa anajua dad akiachilia seo asema ile ki ya mkurugenzi, wamsalimie tu, wampapase, wamfanyie kama massage.
Mpapase tu kidogo tu hivyo.
Angefanyiwa tu kama massage ka dakika 2 nao mabodyguard. Hata udem anajua, hata udem anajua daddy akiachilia hawa. Na ndio ulisikia alimwambia, oh, unacheza, unajua Sonko alithreaten msee nitakuua live on video na ni ana record. Na hakuna msee ameuliza swali Kenya mzima.
Eh,
Alimwambia vizuri, akamwambia wewe ukiguza mtoto wangu tena nitakuua. Ama nilisikia vibaya? Unajua hiyo video nilionea leo kwa bed. Nikashangaa, huyu jamaa hata anaweza enda kwa koti aseme I fear for my life.
eh,
Because nani alimwambia direct nitakuua.
eh,
Inaweza kuwa yes, maybe hakuwa na intend ku nini na maybe anaisema out of hasira, but ilitoka.
eh, yeah, ilitoka.
But basically ni violence haisolvingi anything.
Ni kweli, ni kweli.
Violence haisolvingi anything. Nitakupiga sahi hata maybe sasa upige ushinde huyo bibi yako na yeye ajue na yeye atakuchezea tu ki cold war.
Ni kweli. Lakini sometimes pia
Akuchome na maji moto, akikuosha mikono.
Lakini sometimes pia hata nini huwa conversation huwa isolve anything. Ushaikuwa ina situation yenye uko na
Conversation haisolve anything aje?
ndio nakwambia aje in this situation, ushaikuwa ina situation yenye mko na uirano na mtu,
Aha.
eh? After mko na uirano na mtu mnaonana
Nimesikia usapere hapo oiru.
uirano hii yenye sijui mnabebana ujinga,
Aha.
alafu mnaonana mangumi, mkishaonana mangumi mnaanza kuheshimiana.
Hiyo ina existing among wanaume. Sasa wewe unapiga bibi yako juu uko sure huu bibi yako hata mkianza kupigana wewe utamshinda.
Ndio nakwambia sometimes
So mbona upigane na mtu unajua after all utashinda hii vita?
hapana, nasema situation ndio nakwambia situation zingine zinahitajiki nini, eh? Kumundu kumundu.
Hiyo ni ya ule mse haujui. Unaona mse mnapigana for the first time. Sasa hii tukianza kupigana na wewe Dagia tujaipigana, si ndio? So hujui kama nitakupiga ama utanipiga. But sasa hebu imagine una fight na dem.
Eh,
Bana, ukiekelea dem ngumi moja proper. Udem anaweza letewa ambulance. Uliona venye hao kadem kanatoshana by the way.
Ni kweli, ni kweli. Nimekaona ni kadogo by the way, ni kadogo sana, nikapienga.
Nikapienga. Alafu huyu jamaa umeona venye anatoshana.
Eh, jamani kimoda na hizo mandevu zake.
Eh bana jo, hapo ndipo nasikianga nafasi ya dereva ni ile ile. Iwe lori, iwe gari ndogo, nafasi ya dereva ni ile ile.
Iwe kubwa aje. Eh?
Juu hata wewe unashangaa, okay. Sasa haka ukipiga ngumi si utaumiza.
Bana.
Unaweza unapiga hako kwa mtu kofi na unakaa wewe ni mse unakula gym. Alafu unasikia huyu mse anasema mimi ndiye nawaweka. Hmm? Hata nilikuwa nimetuma pesa ya sausages.
Watu mimi unajua sometimes bana.
Ndo mi hata hiyo issue hata sometimes nashindwa kuiongelea.
Wewe ungekuwa umeolewa kwa familia kaa hiyo, ungekuwa una act aje?
Eh?
Ungekuwa tuseme yani ujipate we ni in-law wa Sonko, yani unaitanga Sonko father in law.
Eh.
Unaweza handle hiyo situation aje? Ile unajua yani you might never, not you might, you will never be richer than this man.
Yani yeah. Yeah.
You will never give his daughter a better life than yenye amepewa na babake.
Then the
Unaweza face hiyo situation aje?
Unajua one thing, huu jamaa kazi yake
Eh.
so far ni jamaa ni kugonga tu. Kazi yake ni kugonga tu. Rent analipiwa,
Umesema kazi yake tu ni
ni kugonga, rent analipiwa.
packages, packages, packaging.
Eh, packaging tu. Rent analipiwa, amepewa gari, hiyo gari inawekwa mafuta, nguo maybe hata nguo pia ananunuliwa, analipiwa shule juu pia sijui ni mwanafunzi ama analipiwa shule.
Wait, analipiwa shule? Oh, school fees ya watoi ya by the way, nimekumbuka.
Eh?
Nimekumbuka, analipiwa school fees.
Unaona? So huyu jamaa kazi yake maybe ni ku drive hiyo juu obviously sidhani anapikia bibi. Obviously bibi bado ndo anampikia.
Hapo hatujui.
Eh? Hapo hatujui. Sasa hebu imagine huyu jamaa then ana go ahead anaona mtu vita.
But unajua sasa mi nashangaa, aliambiwa hakuna chakula, akaanza vita.
Eh.
But kama Sonko ndiye ananunuanga chakula, mbona udem alikuwa na complain hakuna chakula?
Eh. Mm.
Hiyo story inafaa ichunguzwe.
By the way, ukiwa in that situation bana, unafaa ukuwe na discipline na unafaa unyenyekee bana.
Just, Bana jo.
Mm? Hata ni vile ati wanaume tunapenda ati kuua mandume sijui nini, sijui aje nini. Hapo tu unafaa unyenyekee bana. Unyenyekee, kazi yako ni pekenye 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 pekenye. Kazi yako inakuwa hiyo tu peke yako. Kwa hizo vitu zingine unashughulikiwa na in-law.
Oh, make sure tu gun iko loaded.
Eh, gani kolode tu we ni bila kusimama tu.
Eh?
Eh? At least juu unaona kama huyo dem ako
Speedometer inachezea 260.
kama huyo dem ako in love na huyo jamaa vizuri sana, unaona hadi anamtetea, eh? Inamaanisha anampenda, eh?
Oe. Lakini haina shida.
Lakini the thing is na wasichana ni ile msichana huwa anakupenda, lakini ile time ataamua kukutoka itakuwa noma, itakuwa noma.
By the way, unajua udem akiamua kumtoka atamtoka. Kwanza ulisikia si mara ya kwanza, so ni kitu amezoea. Na mimi husema mtu amekupiga mara ya kwanza, wewe ujue atakupiga tena na tena na tena.
Ni kweli, hawezi, he will stop at nothing by the way.
So mi na kitu naweza advise.
Hata hiyo warning yenye amepewa maybe unajua, lakini utapata hata huyu jamaa unaweza pata ni jamaa maybe anatumia mihadarati ama maybe pombe ama kitu ingine juu ai, in your normal sense kupiga mwanamke ai ikoagi rahisi, eh?
We imagine kuna watu wanapiga wanawake, hata kuna wanawake wanapiga wanaume. Kuna actually, unajua hata tukiongelea hiyo story ya gender based violence, eh?
Mm.
One fact, one hard fact yenye mi naweza ambia wasee ni ati most of the violence kwanza iko between au hii mrengo ya nini, ya mwenge mwenge ya rainbow.
Yeah. Mm. Yeah.
Hao walijichukulia alphabet zote A B C D Q Q Q Q Q Q Q Q Q.
Yeah. Mm.
Unaona hiyo mrengo sasa?
Yeah. Mm.
Hiyo mrengo female to female relationship hizo ma lesbian,
Yeah.
wao ndio wako na the record of the most abusive, I mean violent relationships.
Yeah.
Na unajua of course sasa kama ni mademu wawili, lazima sasa kuna yule dem mmoja ataact kama dem, alafu sasa huyu dem mwingine ndiye chali.
Yeah, yeah, ni kweli.
Same case na wanaume, unapatanga sasa kuna ule mwanaume dem dume jike,
Mm. Mm.
alafu sasa kuna dume dume ama ni
Mm.
Yani ndiye the man, the man of the man.
Eh.
So
Hata nimekumbuka kuna kitu fulani. Kuna mzee alikuwa ameongelea hapo X. Huyu jamaa alikuwa anasema aje, mnasemaga mtakagi straight relationships zenye ati kuna dem na mwanaume, lakini in a situation yenye unapata ati in a lesbian kuna dem moja among them mwenye anajifanya mwanaume, na in a relationship ya gay kuna mwanaume mmoja mwenye anajifanya dem.
Yeah, hiyo ni ukweli. It's not a lie. Hujaonana, hujapatana na wanaume wananunuliana maua?
So ndio mimi nashangaa, ndio mimi nashangaa so huwa wanajifanya nini? Okay, mtaki female na male, lakini mnataka kama ni gay na gay ama lesbian na lesbian, mnataka mtu mmoja abehave kama ule mwingine.
Hapana. Mimi I have no problem with your rare hole. Whatever you wanna do to it, whatever you wanna stick to it, as long as it makes you happy, ah, you do you bana. Mi sijui inaweza kuwa kuna kitu inakufurahishanga hapo. Mimi hiyo it's not up to me to judge.
Yeah,
Kwanza sahii unajua venye mademu ni wengi, lazima kukuwe nako ka genetic ka kubalance hizo vitu.
yani kweli.
Unajua sasa mademu ni wengi, wanaume ni wachache. So lazima there are some ladies who have to man up.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini jo mi ningejipata nimepiga mtoto wa Sonko, mi yani ningefikiria tu venye Sonko wewe hufanyia watu wenye wewe umkosea.
Yeah.
Wewe una imagine sahii kuna msee ashaikosea Sonko, unadhani na akapatana na hasira ya Sonko, wewe unadhani huyo msee alikapitia gani?
Mzee bana alikapitia.
Alafu sasa una imagine sasa unapitia mtoto wake, alafu pia unafanya mtoto wake akapitie. Si atafanya ukapitie pia wewe?
Ni kweli. Juu ai,
By the way hapo Sonko alihandle fiti, but I think ni vile ilikuwa online, ni vile hakutaka ungekuwa alikuwa ameamua kumdeal na yeye hata hii story ingekuwa online. Alafu unajua kuna swali moja aliuliza kama huyu ni mtoi wangu anapigwa na wale watu maskini ama ameolewa kwa matajiri, una imagine sasa ungekuwa sasa u dem ndiye wa mtoto wa Sonko ndiye ameoa dem from a poor background.
lakini watu
Unadhani sasa huo mtu angeumia, angekuwa anaumia design gani jo?
Eh, ingekuwa tricky bana.
Especially ukiwa umeolewa na mtu violent.
Mm. Hizi vitu by the way,
Na unajua kwanza hauwezi rudi kwenyu. Mi najua kwanza kuna mama mwingine alikuwa ananiambia, and it was very unfortunate. Alikuwa ananiambia ati yeye haezi acha hiyo ndoa yake in as much as anapigwa juu. Sasa atanunulia mtoto nini, atakipaje huyo mtoto alive na hana do na hana kazi. So akapata kitu ya kufanya, anaweza toka kwa hiyo ndoa, which is the unfortunate case na watu wengi sana. Unasikia mimi niko hapo juu ya watoto. Kitu mimi siwezi fanya. Unaweza kaa kwa ndoa juu ya watoto wewe?
Hawezi.
Especially place unaumizwa.
Hawezi. It is not even worth it bana.
But watu watafute ways of solving nini solution problems. Sikia nikisema solutions. Watu watafute solutions za kusolve problems zao, sio kupigana.
Si lazima.
Kupiga haijai solve anything.
Ni kweli na ni kweli, ni kweli. Kupigana haijai solve anything bana. Eh? Hakuna siku yenye ati vita ati ishai solve anything isipokuwa ile yenye unasemaga ya wanaume ati hatujai pigana tunaleta uirano. Maybe hiyo tuseme, maybe hiyo, lakini
Hata hiyo italeta uirano because acha nikuulize, mpige slap eh?
we cannot Yeah.
Utampiga slap yeye akuje achemshe maji, akuoshe mikono. Lakini a make sure iko extra hot.
Yeah.
Haya, umpige leo aende ajue, oh, after 3 days atafute dhafai. Akuje iweke kwa vest, aipakishe tu. Siku hiyo hata unajikuna tu hapa mgongo mzee, hata hujui shida ni.
Eh,
Haujui shida ni nini. Na unaona hiyo kitu hata hawa watu tunaitanga ma terrorist manini. Unapata msee, wewe uli witness familia yako ikibomiwa. Na unashinda kwa maisha yako yote unasemanga siku moja uta revenge. Ile siku utapata chance ya kurevenge, imagine uta revenge. So violence haita solve any problem.
Ni kweli, ni kweli.
Watu wakae chini kwanza, muongeleshane, muelewane. Hata kama umefanyiwa nini ama umefanyiana nini jo.
Ni kweli. Ikishindikana kila mtu ende njia zake.
Ikishindikana si lazima. Si lazima by the way.
Sio lazima.
Si must.
Yeah. So tukimalizia hii conversation tunaweza sema aje?
Mi naweza sema kwa heri ya Mwihoko. Na ukioa mtoto wa Sonko usimpige.
Hata si lazima akuwe wa Sonko, mtoto yoyote ukioa mtoto yoyote.
Ukioa mtoto yoyote usimpige. Na ukiolewa usipigane.
Usipige mtu yoyote bana. Have a conversation kama watu wakubwa. Ikishindikana kila mtu ende njia zake, eh? Si lazima.
On to the next.
On to the next bana. Ochiao.
Bana. Time imeisha. Dagi imekuwa fiti kukuwa nayo hapa hivi. Inaitwa Anto. Utaambia mafans nini?
Ama fans bana, subscribe hapo bana. Piga like, piga subscription bana. Ha? Comment hapo bana, tuambie.
Mafans mimi nawapenda wo.
Wote.
Wote ma haters. Till next time bana.
Ninawapenda
Tuonane bana.